Haleluya.
Amen.
Naona mmechangamka sana.
Neno, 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 neno. Haya, ya, ya, ya.
Haleluya. Naamini unatarajia neno jioni ya leo, ndio maana umekuja kwenye ibada.
Amen.
Na Mungu anasema analituma neno lake ili kutuokoa. Haleluya, na maangamivu. Basi tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakutukuza kusema asante kwa ajili ya jioni ya leo, mfalme wa wafalme, na libariki jina lako kusema asante kwa ajili ya kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa. Bwana Yesu, tazama na watoto wako wameamua kusogea mbele zako, maana wanajua wewe ndio Mungu wao na wanajua tumaini lao liko kwako, mfalme wa wafalme. Asante Bwana Yesu, maana Bwana una kusudi lako siku ya leo kwenda kuwagusa maisha yao, kuwaweka huru na kuwafungua na kuwapa neno ambalo litabadilisha maisha yao katika jina yenye nguvu na uweza na mamlaka. Baba, asante mwenye nguvu na uweza Baba. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo Baba. Asante. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Basi naomba uketi kidogo, chukua Biblia yako. Kama una sehemu ya kuandika pia chukua. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Kwa unapopata maarifa ndio mahali ambapo unaweza ukashinda. Haleluya. Kwa hiyo kwenye jambo lolote ambalo unatamani kulishinda katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama, ni lazima upate maarifa. Haleluya. Haleluya. Na Biblia akasema vita vyetu sisi sio katika ulimwengu wa damu na nyama, bali ni juu ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kuna vita ambayo hatutaweza kupigana. Baba alitufundisha Jumapili, akafundisha ni nani atakayeliviringisha jiwe, kwamba kuna vitu ambavyo kwa nguvu zako hauwezi kuvifanya, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Haleluya. Ndio maana jioni ya leo tumekutana mahali hapa ili tujue zile siri za ufalme wa Mungu, ili tuweze tukashinda kwa yale ambayo tunatamani kuyaona. Haleluya. Sema Bwana Yesu, asante, maana najua mawazo unayoniwazia ni mawazo mema, mawazo ya baraka, mawazo ya ushindi, yale ambayo jicho langu halijayaona wala sikio langu halijawahi kuyasikia.
Asante. Maana najua mawazo unayoniwazia ni mawazo mema, mawazo ya baraka, mawazo ya ushindi, yale ambayo jicho langu halijaona wala sikio langu halijawahi kuyasikia.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru, ninayatazamia hayo, ninayatazamia hayo, wala sitakata tamaa katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru, natazamia hayo, wala sitakata tamaa katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwenye Isaya 59, anasema tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Haleluya. Mstari wa pili anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Haleluya. Kwa upo mkono wa Mungu ambao uko tayari kwa ajili ya kutusaidia na hujapunguka kwa kila mmoja, lakini maovu yetu sisi ndio yametufarakanisha na Mungu wetu, ambapo yeye mwenyewe hataki kusikia hata yale maombi ambayo tunayaomba. Haleluya. Lakini sikio lake sio zito. Pale unapotamani Mungu abadilishe ndoa yako, unatamani Mungu abadilishe biashara yako, Mungu anatamani hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jioni ya leo tulikuwa nataka niongelee sana sana kuhusiana na kuinuka na kuangaza. Haleluya. Tumezaliwa na Mungu, tumezaliwa mara ya pili, tumeokoka, tunahitaji kuinuka na kuangaza. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, inuka uangaze.
Inuka uangaze.
Haleluya.
Amen.
Arise and shine. Haleluya.
Amen. Amen.
Kama unatamani maisha yako yabadilike, biashara yako ibadilike, ndoa yako ibadilike, ni lazima uinuke na kuangaza.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maisha yako ya kimwili na kiroho, kama hutainuka na kuangaza, maana yake hauwezi ukaona matokeo. Tunapokuja ibadani, tumechukua kitendo cha kuinuka. Haleluya. Tunapofanya kazi kwa bidii, tumechukua kitendo cha kuinuka.
Inuka.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kila mtu anatamani afikie maisha fulani. Kila mtu anatamani afikie ushindi fulani. Kuna hatima ambayo iko mbele yako ambayo unatamani ufikie ile hatima. Haleluya. Kuna ndoto, mwingine anasema na njozi ya kuwa mtu fulani, Natamani biashara yangu ifike sehemu fulani. Natamani watoto wangu niwasaidie, niwasomeshe hadi wafike hatua fulani, wafike chuo kikuu, wawe watu wakubwa, niwe na madaktari. Haleluya. Natamani watoto wangu wakamjue Mungu kwa namna fulani, wakafanikiwa kiroho. Haleluya. Kwa kama unatamani hivi vitu, ni lazima uinuke na kuangaza. Mwambie jirani yako, lazima uinuke na kuangaza.
Amen. Lazima uinuke na kuangaza.
Viko vitu ambavyo vinasababisha sisi tusiinuke na kuangaza. Kitu cha kwanza, namba 1, ni hofu. Unatamani ufike mahali fulani, unatamani mtu fulani, unatamani ushinde. Lakini kama roho ya uoga au roho ya hofu ikiwa ndani yako, hauwezi ukafikia pale mahali ambapo unataka. Unatamani Mungu abadilishe ndoa yako, lakini unaogopa kuja kanisani kwa sababu mume atakasirika. Haleluya. Unatamani biashara yako ikue, lakini unaogopa kuwaendea wafanyabiashara wakubwa kwa sababu iko hofu ndani yako, labda nitashindwa. Imetokana na yamkini kuna kitu ambacho ulikifanya lakini hakupata mafanikio ambayo ulikuwa unatamani kuyafanya. Kwa hiyo kuna roho ya hofu inakuwa tayari imeshaumbika ndani yako. Kwa hiyo inasababisha unakuwa na ugumu wa kuinuka. Unatamani muendee mtu fulani, lakini kitu kinakwambia, ah, wewe bwana, hata ukimwendea bwana mambo yatabadilika. Hata ukimwendea unajua wewe unafanyaga lakini una roho ya kukataliwa. Au ukianzaga tu biashara hivi zinakufa. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukafika sehemu fulani ukashindwa kufanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna roho ya hofu ambayo tunahitaji kuipiga watakatifu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema Mungu wetu hakutuumbia roho ya uoga. Pale mwanzo nilikuwa nimesema kuhusiana na uovu. Ni kile kitu ambacho unakuwa unakifanya ambacho Mungu hakutaka ufanye hicho. Kwa hiyo hichi kinakuwa ni kikwazo cha sisi kuinuka, kwa sababu tunakuwa tumeingiza dhambi ya hofu. Na hiyo dhambi ya hofu iondoke, ni lazima tuhakikishe tumekaa vizuri na Mungu, tumesoma neno la Mungu vizuri, tumemlingana Mungu vizuri. Haleluya. Kwa natamani wewe ulioko mahali hapa ujiangalie mwenyewe, uchunguze katika maisha yako.
Amen.
Ni kitu gani ambacho kinasababisha mimi ninakuwa na hofu? Haleluya. Labda kwa sababu ya imani imepungua, kwa sababu nimepitia kushindwa kwingi, kwa sababu nimepitia disappointment nyingi. Ndipo hapo ambapo utaweza kuangalia, kujifunza au kutafuta namna gani ambayo unaweza ukaishinda ile hofu na ukainuka ukaangaza. Haleluya. Kuna mtu unakuta saa nyingine anatamani, anasema ningetamani kumkutana na mtu fulani, lakini nikienda pale sijui atanikataa, sijui atanionaje. Haleluya.
Amen.
Au natamani nianze biashara fulani, unakuta mtu mwingine ana mtaji kabisa, lakini kuna kitu ambacho kinampa hofu kwamba huu mtaji ninao ndio, lakini kila nikianza biashara mara nyingi unakuta anashindwa. Lakini umeokoka, haleluya, umeshampokea Yesu, Baba ameshakutabiria kwamba unaenda kufanya 1 2 3, lakini hiyo roho ya hofu ni lazima wewe kama mwenyewe uishughulikie. Haleluya. Na leo tutaenda kuishughulikia, tutaivunja, tutaipiga, kwa sababu spirit ya hofu ni roho kamili. Haleluya. Na ni roho ambayo inasababisha watu wengi wasifikie hatima zao.
Amen. Yes.
Ni roho ambayo inasababisha hata mauti imjie mtu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unakuta mwingine anaanza kutishwa tu katika ulimwengu wa roho. Anaona kabisa tayari yake ya kufa. Anaona kabisa parapanda zinalia. Haleluya. Anaanza kusema mimi nakufa, mimi nakufa, mimi nakufa, mimi nakufa. Haleluya. Kwa hiyo usipoishughulikia ile roho ya hofu, hauwezi ukainuka ukatoka kwenye yale maangamivu. Haleluya. Kwa sababu adui anakupiga kwa namna tofauti. Haleluya.
Amen.
Anaweza akashambulia kwenye afya yako, ashambulia kwenye ndoa yako, anashambulia kwenye utumishi wako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo roho ya hofu ndo ambayo inachukua nafasi kubwa. Kwa sababu ukiwa na hofu huwezi kumwamini Mungu pia. Inakuwa ni vigumu kumwamini Mungu. Haleluya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, hofu ni chakula cha shetani. Haleluya. Sema hofu ni chakula cha shetani.
Hofu ni chakula cha shetani.
Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na hofu, unampa shetani chakula awe na nguvu ya kushambulia zaidi.
Amen.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo anatamani kulifanya. Mungu anasema yeye mawazo anayotuwazia ni mawazo mema, lakini ile hofu inakuambia vinginevyo. Kwa hiyo kile ambacho unatamani uinuke uanze kukifanya hakiwezi katimia. Kwa hiyo Ibilisi anatumia njia mbalimbali kwa ajili ya kusababisha hofu ingie ndani yetu, na lazima uigundue na uipige. Haleluya. Kwa sababu ni roho ambayo ni adui anatumia ili avunje imani yako, Akishavunja imani yako hauwezi ukainuka ukafanya chochote. Kuna mtu mwingine alikuwa yani hata nguo zake unakuta ana nguo kwenye kabati, lakini havai zile nguo nzuri. Haleluya. Yaani ana wasiwasi, mimi hivi kweli natakiwa nipendeze kweli? Hivi kweli natakiwa mimi niishi hivi kweli? Haleluya.
Amen.
Anawaza kununua labda kuku ale na nyumbani au anunue chakula kizuri, anaona ni kitu ambacho yani kwake hakimstahili kwa sababu ya hofu ya maisha.
Amen.
Sababu kuna mambo mengine Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Haleluya. Kwa hiyo unasema mimi naenda kubarikiwa na mimi naenda kuwa mtu mkubwa.
Amen.
Unasema mimi nimebarikiwa, nimeinuliwa. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa kupiga hatua nyingine ya kuonyesha kweli mimi nimeinuliwa. Haleluya. Ya kuonyesha kweli hichi ambacho nimekitangaza katika ulimwengu wa roho, nimekikiri, ninakiamini na nakitenda kwa matendo. Haleluya. Kwa kama matendo yako yatakuwa ni tofauti, maana yake una hofu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Sababu kuna mwingine anaweza akasema mimi hapana, mimi namwamini Mungu bana, namwamini Mungu na najua naenda kufanikiwa hivi na hivi na vile, lakini matendo yake unayagundua kabisa huyu mtu amwamini Mungu na huyu mtu ana hofu ndani yake. Kwa hiyo tunatamani hiyo hofu iondoke ili tuweze tukainuka na kuangaza. Haleluya. Kuna mipango mikubwa haitafunguka kwenye akili yako kama hofu itaingia ndani ya akili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufahamu hauwezi ukafunguka. Mwingine anaweza akajiamulia kwamba mimi maisha yangu yatakuwa hivi. Wakuta mwingine ni binti hajaolewa, lakini kwa sababu ya hofu mwingine anaona labda umri umeenda, anasema hapana. Kwa anaenda kumtafuta mtu au anaingia kwenye ndoa tu yoyote kwa sababu ameona muda umeenda, ameshikwa na hofu. Lakini Mungu anakujua na Mungu amesema achelewi wala akawii.
Amen.
Lakini hiyo hofu ndio itakusababisha uingie mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo Ibilisi kila siku anapambana kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa na hofu, kuhakikisha watu wa Mungu wanakuwa na hofu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine unakuta hata anauza kitu, lakini anauza ile bidhaa unakuta labda ilitakiwa iuzwe 50,000, lakini kwa ajili ya hofu anakuta anapunguza bei. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na hofu unamsababisha adui anachukua nafasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamsababisha unakosa nguvu ya kuinuka na kufanya. Haleluya. Kuna watu wengi unakuta wameandaa, wameweka mipango yao mwaka huu.
Amen.
Anasema mpango wangu utakuwa 1 2 3. Haleluya. Na nitaanza labda mwezi wa pili au mwezi wa kwanza. Lakini ule mwezi wa kwanza ulivyofika, wa pili ulivyofika, hofu ikaingia. Haleluya. Kwa hiyo hawezi akainuka na kuangaza. Hawezi akachukua hatua, kwa sababu kitendo cha kuinuka maana yake ni kitendo cha kuchukua hatua. Haleluya. Anasema ukiomba kwa bidii, ukifanya kwa bidii, utakula mema ya nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo pale unapokubali ukasema hapana, hii roho ya hofu inatakiwa iniachie, ndipo hapo ambapo Mungu anaweza akaachilia kitu kusaidia kuachana na hiyo roho ya hofu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kuinuka na kuangaza. Haleluya. Shetani alituonea lakini sasa imetosha.
Amen. Yes.
Haleluya. Tunahitaji kupiga hatua, na usipoamua maana yake haiwezi kubadilika chochote. Haleluya.
Amen.
Usipoamua wewe, mabadiliko yanaanza na sisi wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tukinyamaza kimya na Mungu naye ananyamaza kimya.
Amen.
Ukimwambia Mungu hapana, mimi sikubaliani na hili, na Mungu naye anafanyaje? Anaanza na upya na wewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unatamani kufanya mwaka huu. Kuna jambo ambalo ulikuwa unatamani kuliendea, lakini umeshindwa kuinuka na kuangaza. Tunahitaji kudeal na hiyo roho ya hofu na roho ya kutokumwamini Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ametuahidia, ziko kwenye Biblia. Haleluya. Lakini hii hofu itakapokuwa imetanda, tutashindwa kuzipokea zile ahadi. Na wakati Mungu ndo ametukirimia sisi. Haleluya.
Amen.
Hezekia alipougua akatumiwa nabii akaambiwa kwamba wewe unaenda kufa. Haleluya.
Amen.
Lakini Hezekia akasema hapana. Japokuwa ni nabii amemtabiria, ametumwa na Bwana, akaenda kumwambia Hezekia. Hezekia akasema hapana. Haleluya. Akakataa roho ile ya hofu. Akasema hapana. Mbona mimi kuna mambo ambayo nimeyafanya mazuri. Haya naweza nikamwambia Mungu na akanipa maisha mengine, akaniongezea maisha. Haleluya. Kwa akageuka akamwambia Bwana hapana. Kuna vitu ambavyo nifanya, naomba uniongezee muda. Mungu akumuongezea muda. Alimuongezea. Haleluya. Kwa ndio hivyo hivi na sisi tunaweza kuona kama hali fulani ni ya kwako. Haleluya.
Amen.
Ukaona hii hali fulani ambayo imeshakuwa permanent, basi hii hali ni ya kwangu. Lakini unahitaji kupiga hatua nyingine. Haleluya. Kama unahitaji kuwa na Ukristo wenye uhai, kama unahitaji kuwa mtu wa Mungu ambaye amefanikiwa, ni lazima upige hatua nyingine, umwambie Mungu hapana, hapa ninapopitia hapana. Haleluya. Pale utakapochoka ndio pale ambapo mambo yatabadilika. Haleluya. Kuna binti mmoja akawa ananiambia mimi nilikuwa naota, sio naota jini mahaba. Haleluya. Kila wakati nikilala nakuta hilo jini lanifuata, lafanya 1 2 3. Nikamwambia lakini umeokoka. Haleluya. Umezaliwa mara ya pili, umetengwa na giza. Haleluya. Kwa hiyo hivi vitu havitakiwi, kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, ila kwa sababu umekubali utaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wakati ibilisi anakuwa anakushambulia kwa ajili ya hofu. Lakini ujue kwamba saa nyingine tumepewa mamlaka. Sema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Haleluya. Kwa pale utakapokasirika ukasema hapana, hii situation sio ya kwangu, hii hali sio ya kwangu, ukaikasirikia ukamwambia Mungu hapana, nahitaji kuinuka katika hili, sihitaji tena kuonewa na ibilisi kwenye hili eneo.
Amen.
Kwa adui hapo ndipo atakapokuachilia. Haleluya. Lakini ukiona umerelax, unaendelea kusema sijui nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaendelea kuumia tu, maana yake adui anaendelea kutesa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yuko adui ambaye anashambulia watoto wako, anashambulia uzao, anashambulia ndoa yako. Lakini labda umepewa mamlaka, ni lazima umwadabishe, umwambie umepewa ni kwa mamlaka gani unashambulia ndoa yangu? Ni kwa mamlaka gani unazuia biashara yangu isiendelee? Haleluya.
Amen.
Nimekuja kuuza duka kuanzia asubuhi mpaka wakati huu, lakini sijauza kitu hata kimoja. Kwa hivi vitu nimevileta hapa kwa ajili ya kuviangalia au nimeleta kwa ajili ya kuuza? Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa unavomwendea ibilisi vile, ndio anajua kwamba umetambua. Ile hofu inakuachilia na yale ambayo anatamani kukujia yanakujia. Haleluya. Kile ambacho Mungu anataka kufanya kinafanyika, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa umempa roho wepesi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye anasema mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kama vile uko na mzazi, labda mzazi ndo anatembea. Haleluya. Wazazi wako baba na mama yuko mbele, wewe uko huku nyuma, uko na dadako. Dadako anakufinya, wewe umenyamaza tu. Haleluya. Unafinywa, unanyamaza, unasema unamgusa hivi au unamuondoa mkono. Haleluya. Kwa matokeo yake utaendelea kupata maumivu wewe. Haleluya. Kwa yale maumivu hatajua mzazi wako. Kwa lazima useme hapana, dada huyu ananifinya. Haleluya. Kwa lazima ukatae, useme hichi kitu sio cha kwangu.
Ndio.
Haleluya. Na hiyo ni kuondokana na hofu, kwa sababu mwingine anasema sisi tuna roho za kukataliwa, sijui nini.
Amen.
Kwa hiyo unaendelea kubeba ile akili kwamba na roho ya kukataliwa, na roho ya kukataliwa. Haleluya. Kwa hiyo hofu itakapoingia, utakuta kile kitu hakiwezi kikatoka.
Amen.
Lazima uinuke upambane na hiyo hofu. Haleluya.
Amen.
Ukipambana na hiyo hofu utashangaa Mungu anaanza kufungua mambo. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako arise and shine.
Arise and shine.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji ku arise na kushine kama watoto wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuchoke. Tunatamani tunaomba ndio, lakini si wenyewe tunatakiwa katika matendo yetu tu arise na kushine. Haleluya. Arise kwenye biashara yako.
Amen. Yes.
Arise kwenye ndoa yako.
Amen.
Arise kwenye maisha yako. Kwenye afya yako arise.
Amina.
Tamwambia Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako nilipokea uzima na uponyaji.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, najua yako maovu yaliyonifarakanisha na wewe kwa kukosa imani na kukaribisha roho ya hofu.
Bwana Yesu, najua yako maovu yanayonifarakanisha na wewe kwa kukosa imani na kukaribisha roho ya hofu.
Lakini siku ya leo Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie, ukanitembelee sahihi hiyo roho ya hofu iliyoko ndani yangu, roho ya kutokuamini iliyoko ndani yangu, ikaniachie Bwana.
Na mimi siku ya leo, Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie, ukanitembelee hiyo roho ya hofu iliyoko ndani yangu, roho ya kutokuamini iliyoko ndani yangu, ikaniachie Bwana.
Nahitaji kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nahitaji kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.